Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Simba na Yanga zote zipo kwenye mikakati mipya ya kujiweka sawa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Kila upande unaonekana kuwa na maandalizi makubwa kwa kuwa wote watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati maandalizi hayo yakiendelea, habari za ndani kutoka klabu hizo zinadai kuwa kiungo mkabaji wa Simba Mghana James Kotei hana nafasi ya kuendelea kuichezea timu hiyo, hali ambayo imesababisha jina lake lianze kutajwa ndani ya klabu ya Yanga kwa nia ya kumsajili. Mghana huyo ni kati ya wachezaji waliomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, na unaelezwa kuwa uongozi wa Simba umepanga kuachana na kiungo huyo mkabaji anayemudu kucheza nafasi zote za ulinzi. Wachezaji wengine wanaotajwa kuachwa ndani ya Simba ni Ivory Coast Zana Coulibaly, Mnyarwanda Haruna Niyonzima, Mghana Yuko Murshid pamoja na Wagana wengine Asante Kwasi na Nicolas Jean. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata blog yangu ni kwamba uongozi wa Yanga upo kwenye majadiliano kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kukaba. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kuwa wamemfuata kiungo huyo baada ya kupata taarifa za kuachwa na Simba ambayo imemsajili Msudan Sharaf Eldin Shiboub Ali Abdurrahman ili kuziba nafasi hiyo ya James Kotei. Mtoa taarifa amefafanua kuwa Yanga pamoja na uongozi wake tayari unafanya mazungumzo na kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera ambaye kwa sasa yuko kwenye majukumu ya kimataifa katika timu ya taifa ya Congo DRC huko nchini Misri kwenye mashindano ya AFCON, huku wakipendekeza kusajiliwa kwa Mghana huyo James Kotei ambaye anacheza nafasi ya kiungo. Ipo wazi Kotei ni kati ya viungo bora katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumepata taarifa za kusitishiwa mkataba wake na Simba. Kiungo huyo tuliwahi kumtaka katika msimu uliopita kabla ya Simba kumwongeza mkataba mpya ambao tayari umeshamalizika. Hivyo Kotei ni muda wake sasa hivi kuja kuichezea Yanga. Tumepanga kuwasiliana na kocha kumweleza mchezaji huyo ambaye anamfahamu na kama akionyesha nia ya kumuhitaji basi tutamsajili, alisema mtoa taarifa huyo. Mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla hivi karibuni alisema uongozi wa Yanga una uwezo wa kusajili mchezaji yeyote watakayemhitaji ikiwemo kutoka Simba ili mradi tu kocha wao Mwinyi Zahera anamhitaji. Usajili wetu tunaofanya kwa mujibu wa kocha wetu aliacha majina ya wachezaji anaowahitaji na hivi sasa wanakamilisha kwa kuwasainisha mikataba pekee, alisema mwenyekiti huyo Mshindo Msolla. Kotei mwenyewe akizungumza alisema ambapo yuko mapumzikoni huko kwao Ghana, amesema haelewi juu ya hatima yake ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na kutopata mawasiliano na kiongozi yeyote wa Simba juu ya kuhitajika msimu ujao. Kwa sasa mimi niko mapumziko huku nyumbani. Ninacheza na watoto na familia yangu kiujumla. Sifahamu lolote juu ya usajili wangu. Hadi sasa sijapata simu yoyote ile kutoka kwa kiongozi yoyote, jambo linalolifanya nisielewe juu ya hatima yangu ya kuendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba. Lakini tuendelee kusubiri tuone inakuwaje hadi siku za mapumziko zitakapoisha, alisema Kotei. Kuhusu swala la Yanga, Kotei alisema kama itakuwa hivi kwa Simba kukaa kimya, ninaweza kwenda kwingine kokote ambapo mawakala wangu watakuwa wananitafutia. Lakini kitu kikubwa zaidi, mimi nataka kucheza ili nilinde kipaji changu. Hiyo ni kauli ya James Kotei ambaye anahusishwa kutua Dar es Salaam Young Africans akiwa amemaliza mkataba wake na Simba Sports Club. Ikumbukwe kwamba pia mabingwa wa ligi kuu soka nchini Afrika Kusini Kaizer Chiefs pia walihitaji saini ya James Kotei. Hadi kufikia hapo na kuwa sina la ziada. Mimi naitwa Azar Ali. Ukitaka kupata taarifa zote za michezo kuhusiana na usajili, timu ya taifa ya Tanzania, klabu zako pendwa za Simba na Yanga pamoja na taarifa zote za michezo, usisahau kusubscribe pamoja na kulike YouTube channel yetu ya Azarsports. Azarsports. Mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Ciao.